Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo hayo yote yamekuwa ili itimize. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa jinsi ambavyo malaika wa Mungu anampa maelekezo Yusufu kwamba usimwache mkeo, huyo atazaliwa mwana, jina lake ataitwa Yesu, yeye ambaye ataokoa watu na dhambi zao. Katika mstari wa 22 anasema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Narudia 23 inasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Yusufu anapoendelea kupewa maelekezo, anapewa maelekezo na anakumbushwa na unabii. Hapa ndio umuhimu wa sisi maneno ya Mungu kujaa ndani yetu ili kujua Mungu anachokisema. Kwa hiyo hapa ilikuwa rahisi kwa malaika kuconnect idot, kumwambia Bwana, hii inatokea kwa ili iweze kutimia neno la nabii ikisema, ndio anamwambia ile phrase. Kumbuka haya maneno ya manabii yalikuwa kwenye vitabu ambavyo vinaitwa magombo ya chuo kipindi hicho kabla ya Biblia. Kwa hiyo kwa sababu Yusufu alikuwa mtu haki na katika taratibu za Kiyahudi obvious alikuwa anajua hizi unabii ya hizi kauli za kinabii au maneno ya kinabii, kwa sababu magombo ya chuo ambayo kama aliyafungua Yesu alipoingia katika sinagogi, haya nabii Isaya, nabii Yeremia na nini, hizi magombo ya chuo zilikuwepo. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anajua, ndio maana malaika hakupata tabu, ujumbe ulikuwa rahisi. Na ndio hii ni kama wake up call kwetu sisi pia. Ni bora tuwe watu ambao tunajaza sana neno la Mungu ndani yetu, ili hata ndoto au maono Mungu anayotuletea yasiwe na password nyingi sana. Watu wengi nikiwaambia hapa waniambie ndoto ambazo wameota, utakuta ndoto ina makorokoro mengi na ina particulars nyingi, lakini pale Mungu ujumbe anakuwa na jumbe specific fulani ambayo mpaka uwe na macho sana ya ndani na uzoefu kutafsiri ndoto ndio utagundua okay, pale kinasema hichi, pale kinasema hichi, pale kinasema hichi. Lakini ishara kubwa ni kwamba sisi tunachanganya mambo mengi sana kwenye nafsi zetu. Natakiwa tulinde nafsi zetu zisiingie vitu vingi vya ajabu ajabu, ili Mungu akileta jumbe ziwe very direct. So malaika alifanya hivyo kwa sababu alijua Mungu katika moyo wa Yusufu haya mambo yapo na lazima aseme hilo neno ili mradi kumrahisishia ujumbe. Mstari wa 24 unasema, naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu. So Yusufu akafanya kama Bwana alivyoagiza, akamchukua mkewe na asimjue mpaka Yesu alipozaliwa. Kwanza kuna vitu viwili, akafanya kama Bwana alivyomwagiza. Wewe ni mara ya mwisho ni muda gani Bwana alikupa maelekezo na ukafanya kama vile alivyokupa maelekezo? Au Bwana always anakupa maelekezo wewe kupitia watu wengine? Hapa pazia la hekalu lilikuwa halijakatika, lakini Yusufu alikuwa na contact na wajumbe wa mbinguni, kwa maana ya malaika wa Mungu kwenye ndoto. Sisi pazia limepasuka, tunaruhusiwa kuingia na kutoka kama makuhani wadogo katika kuhani yetu mkuu ambaye ni Kristo. Je, wewe mara ya mwisho Mungu lini amekupa ujumbe wewe binafsi unaniangalia hapa, na alipokupa ujumbe ukaufanyia kama yeye maelekezo aliyokupa? Au ni hujawahi kabisa kupata ujumbe wa Mungu kwenye maisha yako ukajua kabisa huu ujumbe Mungu ameniambia? Ni changamoto kwako hiyo, changamoto kwangu pia. Nashukuru Mungu mimi napata jumbe nyingi na nazifanyia kazi pia. Ni wakati wako pia na wewe kupata jumbe kuzifanyia kazi, na kama unafikiri hiyo ni challenge kwako, basi Roho wa Mungu.